Kama ningeulizwa asubuhi ya leo juu ya falsafa ya asubuhi, morning philosophy, ningesema matendo mema yamebeba kibali. Kutenda mema kumebeba kibali kwa kiwango cha hali ya juu katika maisha ya mwanadamu. Matendo mema. Ni nini kinachoweza kukupa kibali na ni nini pia kinachoweza kukunyima kibali? Matendo mema. Katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 4 na mstari wa 7. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: kama ukitenda mema hutapata kibali. Kama ukitenda mema utapata kibali. Kama ukitenda mema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko. Usipotenda vyema dhambi iko, inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Hayo ni maneno ambayo Mungu alimwambia Kaini kwenye familia ya kwanza, the first family, familia ya Adam na Hawa iliyokuwa ina watoto wawili wavulana ambaye ni Kaini na Abeli. Na Mungu anazungumza na Kaini anapoona Kaini wameenda kutoa sadaka wao na Habili mdogo wake, na sadaka ya Habili imekubalika, ya Kaini imekataliwa, na alipoona hakupata kibali akaghadhibika. Na Mungu akakutana na Kaini mara ya kwanza akamuuliza, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kwa nini una uchungu nafsi yako? Ukitenda mema hutapata kibali? Vyema, kama ukutenda mema basi dhambi ipo inakuotea mlangoni, lakini ya kupasa uishinde, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Wapendwa mabibi na mabwana, nilisema jana ya kwamba uwe na hakika utakutana na Mungu. Na Kaini alikutana na Mungu mara mbili katika maisha yake. Mara ya kwanza Mungu alimuuliza, alizungumza na hiyo sentensi niliyosoma pale kwamba ukitenda mema utapata kibali. Mara ya pili Kaini akamuua Abeli kwa upanga uwandani. Mungu akakutana tena na Kaini akamuuliza, yuko wapi ndugu yako? Kaini akasema, mimi sio mlinzi wa ndugu yangu wala sijui alipo. Akamwambia, unamaanisha nini? Maana damu ya ndugu yako inanililia katika mchanga, katika ardhi. Umeimwaga damu ya ndugu yako na ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Uwe na hakika tendo lolote unalotenda baya lazima utakutana na Mungu. Kaini alikutana na Mungu mara mbili na baadaye akalaaniwa, ardhi ikalaaniwa kwa ajili yake, haikutoa mazao kwa ajili yake, lakini hakuwa na kikao duniani, alikuwa akitangatanga maisha yake yote. Sasa pointi yangu asubuhi ya leo ni namna ambavyo matendo mema yamebeba kibali kwa namna ya ajabu na ya pekee, na jinsi ambavyo matendo mabaya yanaharibu uwezo wa mtu na kibali cha mtu. Kama ulikuwa una kibali ukaanza kutenda mabaya, uwe na hakika hicho kibali kitaondoka kwako tu, hakitabakia. Lakini kwa kadiri unavyotenda mema, Biblia inasema ukitenda mema hutapata kibali, utapata kibali. Kadiri wivu na chuki na ghadhabu ya Sauli dhidi ya Daudi, ni kwa kadiri Sauli alivyokuwa anaendelea kupoteza kibali kwa sababu ya uchungu na kwa kuwa hakuweza kutenda mema. Hamani alikuwa na kibali kiwango cha kukaa na mfalme. Mtumishi wa Mungu ameongea juu ya Esther. Mwanaume huyu Hamani alikuwa na uwezo wa kudraw attention, yani wanachukua moyo wa mfalme, anamnyang'anya mke. Esther hamuoni mume wake, sio kwa mwezi mmoja tu. Kuna wakati mwingine alikaa miezi 6 bila kumuona mume wake. Hamani yuko naye kwenye gahawa, namna alivyokuwa na kibali kwenye moyo wa mfalme. Lakini siku Hamani alipoandika waraka wa mauti na akakusudia kutenda mema, kutenda mabaya, ndio siku alianza kupoteza kibali mbele za mfalme. Na siku ile Esther alipowaita mara tatu kwenye pati, siku ya mwisho mfalme alisema, mfungeni sanda nyeusi, muondoeni, muende mkamtundike kwenye msalaba aliyoutengeneza tayari kwa ajili ya Mordekai. Akakosa kibali, even death. Ukitenda mema hutapata kibali. Wapendwa, hakuna mtu atendaye maovu akakubalika, wala na Mungu, wala na mwanadamu, wala na mbingu, wala na ardhi, wala viumbe. Hakuna, hakuna. Na ninachosisitiza asubuhi ya leo, tenda mema. Naomba unirudishie tena huo mstari. Ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu tena la kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu anasema hivi katika hicho kitabu cha Mwanzo 4:7. Biblia inasema kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Mabibi na mabwana, unaweza ukawa na kibali kazini na ulikubalika kazini, ukapanda kwenye hiyo taasisi, kwenye department, ukapanda serikalini, ukapanda mpaka ukafikia mahali fulani. Once hujapanda kuliko Hamani. Once unapoanza kutenda mabaya, ni mwisho wa kibali chako. Utaporomoka tu, believe me or not, kwa sababu watu wanaanza kukuita una damu ya kunguni, una mkono wa birika, yule jamaa hafai. Na kwa vile ukishaanza kukataa, unakataa mtu asipande cheo, uwe na hakika umekichukia cheo. Na kwenye maisha yetu tumeumbiwa magnetic personality. Kuna kitu kinachoitwa magnetic personality. Vitu unavyovipenda utavivuta. Ukipenda mtoto wa mtu ambaye amefaulu shule ukapenda, kuna magnetic personality inayovuta ufaulu, inayovuta akili zije kwenye maisha ya kwako. Lakini pia once unapokataa, ukachukia, huyu amefaulu ukachukia, huyu amepandishwa cheo ukachukia, huyu amejenga ukachukia, huyu amefanikiwa ukachukia, una push out. Sumaku hiyo inasukuma hivyo vitu, na vitu ulivyovichukia haviwezi kukujia kwenye maisha ya kwako. Chochote unachokichukia, ukichukia mtu apandishwe cheo, ukiona mtu amependeza ukakasirika, ukivichukia vile vitu vinatoka automatic kwa sababu ya magnetic personality. Na magnetic personality ya Sauli alivyoanza kukataa Daudi asiwe mfalme, ndivyo ambavyo yeye aliondoka kwenye kiti cha ufalme kwa aibu. Na hali kadhalika kwa Mordekai, na hali kadhalika kwa watu tunaoishi nao. Wewe angalia mtu ambaye alikuwa anakubalika sana na baadaye akajiingiza kwenye roho mbaya, Akatengeneza kamati ya roho mbaya. Yaani una mtu ambaye ana roho mbaya kazini, ametengeneza kamati ya roho mbaya, kwenye taasisi ametengeneza kamati ya roho mbaya, yaani anaishi hivyo. Huyo mtu anaendelea kuisha hata asubuhi ya leo, siku yake ya kuisha ipo. Even this morning unaendelea kuisha. Unaisha mbele za watu, unaisha kwenye mioyo ya watu, unaisha kwenye akili za watu, unaisha kazini, unaisha kwenye kiti, unaisha kwa sababu ya matendo mabaya. Ukitenda mema unapata kibali. Na kuna watu ambao wamepoteza heshima, wamepoteza kwenye biashara, wamepoteza kwenye uongozi na siasa, wamepoteza kwenye familia, wamepoteza kwenye huduma, kwenye karama. Ni mchungaji, ni padri, ni askofu aliyekuwa na kibali, lakini tangu ameanza kutenda mabaya amekosa kibali. Unaweza ukalazimisha watu, lakini huna kibali, na watu wanakuangalia tu, lakini huna kibali tangu ulipoanza kutenda Mabaya, kwa sababu ukitenda vyema hutapata kibali. Mungu anauliza. Kwa hiyo katika jamii yetu asubuhi ya leo, Mungu atupe neema sana ya kujua juu ya kibali. Kibali hata kama ukitenda mema, hata kama ukifa, unaitwa kutoka kwa wafu kwa sababu ya yale mema uliyofanya. Unasema mchungaji, unasemaje? Mwanamke mmoja katika kitabu cha Matendo ya Mitume aliyeitwa Dorcas. Huyu mwanamke alijaa matendo mema, alijaa. Biblia inasema alijaa matendo mema na sadaka alizozitoa, lakini alijaa matendo mema. Yaani unajua kuna kutenda mema mpaka kujaa, amefurika, amejaa matendo mema. Kuna walokole mnahangaika sana kujazwa Roho Mtakatifu, lakini hamtaki kujazwa matendo mema. Mna roho mbaya vibaya mno. Ni kunena kwa lugha tu, rikipasi rakapasi rakapasi, lakini roho mbaya. Mnang'ang'ania kujazwa Roho Mtakatifu, hamtaki kujaa matendo mema. Na tutapeli madhabahuni, mshindwe kwa jina la Yesu Kristo. Shindwe. Toka shetani. Petro alijaa mara, alikuwa anamzingua Yesu. Yesu akamwambia Petro, toka mbele yangu shetani. Yaani unajua mwanamke alikuwa amejaa matendo mema akafa. Na mwanamke na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake ni Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema. Oh my God, ungempigia Bwana makofi. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema. Hebu rudisha hilo andiko pale, ni la muhimu sana. Mwanamke huyu, Matendo ya Mitume 9:36, Matendo ya Mitume 9:36. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema. Siku hizi kuna walokole ambao wanatamani kujazwa Roho Mtakatifu na wenyewe wanatutapeli eti wamejazwa Roho Mtakatifu, lakini wamejaa matendo mabaya na roho mbaya. Roho Mtakatifu gani huyu? Matendo ya huyu mama yalikuwa yamejaa matendo, amejaa matendo mema. Akafa. Alipokufa alikuwa na kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Watu wakagoma mazishi. Kila wakiitisha kamati ya msiba nasema kamati ya mazishi hapa haipo, nendeni Yafa, kamleteni Petro. Mleteni Petro hapa, mwambie aje haraka. Petro alikuwa ni maarufu, alikuwa ni mchungaji ambaye huwezi kumpata kirahisi. Lakini wameweka maiti wakaiosha wakaiweka gorofani. Akamwambia kamwiteni hapa Petro haraka, mwambie avuke aje Yafa. Petro akaitwa, akapata kibali, akaja Yafa. Wakamwambia panda juu. Walipompandisha kwenye chumba cha gorofani, wakamwonyesha maiti. Wakamwambia angalia na nguo alizoshona. Angalia jinsi ambavyo huyu Dorcas amefanya matendo mema. Akamwambia Petro, umuulize Mungu wako, ni wakati wa huyu dada kufa. Petro akamwambia tokeni nje. Akapiga magoti akaomba, akamwambia Tabita ondoka. Akatoka kutoka kwa wafu, akafufuka kwa sababu ya matendo mema. Na mimi nataka nikuambie, matendo mema yatafufua biashara yako, yatafufua nyumba yako, yatafufua heshima yako, yatafufua jina lako, yatafufua hata kama kuna watu, kuna mauti imekuvamia, matendo mema yatakuinua. Washindi wachache wangesema amina. Sijui kama umenielewa sawa sawa. Nataka nikuhakikishie matendo mema ya yule mwanamke Mshunami aliyemjengea Elisha nyumba, kwa matendo yale mema mtoto wake alikufa akafufuliwa. Kwa matendo mema ya mwanamke mjane wa Sarepta aliyempa Elia mkate, akampa chakula, akamkaribisha nyumbani kwake. Si tu kwamba alipata kibali chakula non-stop, pipa halikuisha, chupa ya mafuta haikuisha, na baadaye mtoto wa yule mjane akafa, nako akafufuka. Matendo mema, oh my God, oh my God, oh my God. Matendo mema yamebeba kibali. Kadiri unavyokuwa na chuki, kadiri unavyokuwa na chuki na uchungu, usiyetaka watu wapate kitu, hutaka upate kitu. Hata kama sasa hivi unavyo, vinakuacha. Nasimama kwenye madhabahu hii, ni neno la Mungu. Hata kama umekuwa na chuki na wivu kwa sababu una kiti, una nafasi, Una madaraka, ukasema nani atakayenigusa hapa? Nimeshakaa hapa, nani atakayenigusa? Nakwambia hata hicho kitu ulichokikalia hakikutaki na kitakutoa chenyewe chenyewe. Hiyo nafasi itakutapika yenyewe. Ilishatapika wengi, ilishatapika wengi, ilimtapika Nebukadreza. Wewe unafanya mchezo na ufalme wa Babeli. Katika maajabu saba ni pamoja na bustani zinazoning'inia za Nebukadreza mfalme wa Babeli. Lakini aliondoka akaenda kukaa porini akala majani miaka 7, akakosa kibali. Hakuna mtu alimkumbuka, hakuna mtu alimfahamu. Wewe president wa nchi anapotea, alafu nchi haijui kama kuna mtu amepotea. Ushawahi kuona kitu kama hicho? Alafu wewe unakaa sijui ni mkurugenzi, wewe jamaa unapotea na tunakusahau. Hutaamini. Yaani kiti cha Nebukadreza, president office, kiti cha urais, mfalme, miaka 7, nchi haimkumbuki, wala makamu wake, wala bunge, wala majeshi, wala usalama wa taifa, hawajui kama kuna kiumbe. Ngoma kule inakula majani tu. Kiti kimemkataa mwanadamu. Kibali kwa sababu ya kiburi cha Nebukadreza. Alisema, ni nani atakayeniondoa hapa Babeli? Je, si mimi niliyeijenga Babeli mkuu? Si mimi niliyejitahidi mpaka nikakalia hichi kiti? Si mimi na ujanja wangu? Na simama kwenye madhabahu hii, hicho kiti kitakufukuza kama kilivyomfukuza Nebukadreza. Hutaamini. Watendee watu mema, fanya mema kwa watu. Washindi wachache waseme amina hapa. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, ukitenda mema, na si tu kutenda mema, ni maombi yangu asubuhi ya leo, ujae matendo mema. Haleluya. Ujae matendo mema. Kila mahali unaenda, nenda ukajae matendo mema. Na kwa sababu ninakubariki asubuhi ya leo na neema ya kutenda mema, uwe na hakika umevikwa kibali cha daima ambacho death, mauti, ndio kitu cha mwisho. Biblia inasema adui wa mwisho atakayebatilika ni mauti, lakini adui wa mwisho ambaye ni mauti hata haribu wale waliotenda mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi ninawabariki wote, na Mungu akupe mikono iliyo safi na mikono isiyo na damu na mikono isiyotenda mabaya. Mungu akubariki wewe na uzao wa tumbo lako na watoto wako. Muitwe heri na muitwe kizazi cha waliotenda mema. Awabariki Mungu Mwenyezi na kibali cha mbingu kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wachache waseme amina. Halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya.